Katoto katoto, o katoto, katoto katoto, mama mtoto, katoto katoto, o katoto, katoto katoto, mama mtoto.
Chugu Junior. Katoto. Mama, mama, mama.
Mina ushilingi thamani kapewa na Mbosso, usijifanye kigingi ukanikwepa mtoto tamaya.
M.
Yes.
We nipe maproducer ambao unawakubali watatu hapa Malindi, ndugu yangu,
Maproducer ambao nawakubali.
na uniambie kwa nini.
Mtu wa kwanza naweza sema Easy J.
Easy J.
Easy J.
Huyu naye amepotea, ni producer tena kweli huyu?
Producer, changamoto huwa ni nyingi.
Ama tunasema mtu na kazi yake hachi.
Hachi. Easy J ni producer mzuri. Easy J ni mtu ambaye yuko humble.
Okay. Yep.
Easy J ni mtu anapenda ushirikiano na watu. Si wale maproducer ukienda kwa studio yake anazima kompyuta hataki uone na anakwambia utataka kuibia ujuzi.
Okay. Eh, ataku Okay.
Eh,
Inatokea hiyo.
iko.
Eh.
Unatembelea producer mwenzako kwa studio, umeenda bara vipi mbili tatu nini tunapiga story, anazima kompyuta na kasi jamaa amekuja kunibia ujuzi.
Eh. Eh. Okay.
Hiyo iko, lakini Easy J ni mtu mzuri, ni mtu ambaye mimi tuseme nilikuja kumpata Malindi.
Eh, okay. Mm.
Wakati nimekuja Malindi alikuwa yeye tayari ni mtu ambaye tuseme ni mzao wa Malindi.
Yeah. Mm. Mhm.
So ni mtu ambaye alikuwa ananiita kwa studio yake, tunapiga story, anakuja kwangu.
Okay.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza kukuja Malindi nilikuwa sina monitors, studio monitors.
Mm. Yep. Oh.
So alikuwa ananiambia, "Easy J, njoo chukue, mimi kama siko busy pale, njoo chukue monitors ufanye mastering kwako."
Mm. Mm-mm. Okay.
So na kibarua cha asubuhi naamka naenda paka kwa kina Easy J kwa nyumbani, naenda kuchukua monitors na kuja nafanya mastering namrudishia mwenyewe.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Unaona?
Okay.
So ni mtu ambaye amenibeba, ni mtu ambaye yuko poa.
Mm.
Mtu mwingine, producer mwingine, nimesema wangapi?
Watatu tu.
Watatu.
Mm.
Producer mwingine ambaye naweza mtaja ambaye ni mtu ambaye pia ni mtu poa, Mita Kisauni.
Mm. Amita.
Mita Kisauni ni mshikaji wangu, Jomba.
Jomba. Jomba Jomba yule. Okay.
Yule Mita Kisauni ni mtu ambaye kama hujamuelewa, kama hujakaa naye, waweza mchukia.
Solid music pale. Mm. Yep. Okay. Mhm.
Mita Kisauni ni mtu ambaye tumejua na kitambo.
Mhm.
Wakati nimekuja Malindi pia ni mtu ambaye mara kwanza alikuwa sijamzoea na nikawa alikuwa na yani nilikuwa simpendi.
Mm.
Lakini wakati nilipokuja kujua kama ni mtu aina gani na ni mtu ambaye ana roho safi, akaanza kuongea hivi utasema huyu jamaa ni mtu mbaya kweli, muhuni huyu.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Ni mtu ambaye anapenda kusaidia na watu, kama si mtu ambaye anaweka kitu kwa moyo.
Okay. Yep.
Ukimkosea atakwambia hapo hapo unanikosea.
Ah, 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 ah.
Ama kitu kama si kizuri atasema hapo hapo si kizuri.
Atasema hapo hapo. Eh.
So ni mtu ambaye yuko open. So ni mtu ambaye tunashirikiana, ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye yuko roho poa sana.
Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Yes.
Okay. Wa mwisho?
Wa mwisho naweza sema naweza ongeza mtu mwingine wawe wanne.
Mm.
Wa mwingine anaweza ni Joka Zunda.
Joka Zunda.
Joka Zunda na wa mwisho Sango.
Mhm. Mm. Oh, producer Sango.
Sango pia ni msanii producer mzuri, producer safi.
Oh, wote hao wako Malindi hao.
Wote wao ni watu wa Malindi.
Na mshawahi kushirikiana kikazi.
Wao tushashirikiana kikazi, wameshanitembelea, nishaenda kwao, ni watu ambao wako roho poa kabisa.
Oh. Mm, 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 mm. Okay. Sawa sawa. Okay. Tuambie social handles za kwako ndugu yangu, tumalize hii.
Okay,
Social media.
mimi napatikana pale Facebook kama Mr.
Mm.
Chairman, Chairman Mwashangi.
Mr. Chairman. Okay.
Mr. Chairman Mwashangi niko hapo Facebook. Kwa TikTok pia ukinitafuta Mr.
Mhm.
Chairman,
Okay.
niko na account mbili za TikTok, Mr.
Mm. Mm.
Chairman ama Producer 2BM.
Okay.
Kwa Facebook pia unaweza tafuta Mr. Chairman ama ukatafuta Studio Blue Moon Studio Malindi ama Producer 2BM.
Mm. Okay.
Niko na page zote zote namiliki.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Sawa sawa.
YouTube pia ukisearch Blue Moon, ukitaka ngoma za pale studio ziko kwa YouTube pia, ukisearch Blue Moon Studio Malindi utapata kazi zingine ziko pale kwa yes.
Mm. Mm. Okay. Okay. Kwa msanii ambaye labda anataka kufanya kazi na wewe, ni awe labda ana vigezo gani?
Naam. Msanii ambaye anapenda kuja tufanye kazi ni uwe na vigezo vya kwa mwenyewe anajielewa anataka nini
Mm. Anajielewa anataka nini.
katika muziki.
Okay. Sio wale wa kuimbia mademu.
Yes, ndo, yaani kwamba mtu anakuja jana aliachwa na demu wake, aliachwa na mtu wake waliachana kwa relationship jana, aliachwa, alipiga simu haipatikani, imezimwa, anakuja studio tayari anataka rekodi tayari ngoma.
Sasa hii tunafanya commercial. Mm. Mm.
No, jitambue msanii unataka nini katika industry ndio uje kwa studio yangu.
Okay. Eh, okay.
Yes.
Sawa sawa bwana, dakika 13 baada ya mida saa 3 saa zetu za Afrika Mashariki. Bwana, acha tuachie hapo.
Asante, asante.
Nafikiri kwamba bwana, kama kuna vitu vingine ambavyo tumeacha, wakati mwingine utakuwa tunamcheki Mr. 2BM kwa sababu hata nishawahi kumwona yuko na live TV yake. Uko na live TV, uko na live TV ya?
Okay.
Online TV.
Niko na online TV hapa.
Eh, eh,
Nilianzisha hiyo kitu sababu kuna issue ya single parenting. Hiyo ni kitu ambacho pia inatatiza jamii, ndio nikasema acha nianzishe online TV kwamba naita wale watu ambao Wanalea watoto wao peke yao.
eh, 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 okay, yep. Mm.
Yaani kwamba kama wewe umeachwa na wife wako na kuna watoto, kuna challenges ambazo unapitia.
Yep. Okay.
Kuna mtu ameachwa na bwanake pia analea watoto wake peke yake, kuna challenges ambazo anapitia ambazo haziongelewi, lakini kuna watu wanaingia kwa depression na kupitia hizo hali.
Mm, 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 mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kuna wale watoto ambao walilelewa na wazazi peke yao, pia kuna changamoto wanazipitia mpaka kwa mashule, wanapitia unyanyapaa.
Mm, mm. Yep.
Unaona, kule shule kuna walimu wako na hizo tabia kwamba mtoto kama ni wa single mother wanawatenga ama hawahudumii kama wale watoto ambao kuna wazazi wote wawili.
Mm, mm, mm. Ah. Yep. Mm.
So nikakuja na hiyo idea, kwa nini hii kitu haiongelewi kwa jamii, lakini kitu ambayo inaumiza wanajamii.
Oh. Mm.
Ndio nikaleta online TV kama Mr.
Yeah. Okay.
Chairman, huwa niko na kipindi pale, huwa naita watu pale kwa studio, nimeshatengeza online TV pale, tunapiga story kuelimisha jamii kwamba hizi vitu vipo, kwamba kuna single parenting huku nje na ni kawaida, hakuna unyanyapaa, una accept hivyo na naendelea.
Mm. Mm. Yep. Mm. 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 Na ni kawaida. Kwa hivyo ikikupata usi
Yes.
oh, oh,
Nilikuja kufanya kuna ya mwaka huu kuna ngoma yetu Jua, ukiangalia kwa ni ngoma ambayo tulifanya wasanii wa German.
mwaka huu. Okay. Yep. Mm.
Kuna wasanii wazungu walikuja kurekodi pale kwangu.
Mm, mm, mm.
Tulifanya kila kitu pale, foundation kila kitu, mpaka mimi ndio nilishoot video.
Okay. Mhm.
Hiyo ngoma ilikuwa jamaa wa German na dem mwingine wa Kenya, walikuwa wanaimba Kiswahili, yule mwingine wanaimba Kigerman.
Mm. Inaitwa oh.
Nilifanya connect na mzungu mwingine, ndio wakaja pale nikawafanya kila kitu.
Mm.
Na ukiangalia hiyo ngoma kwa nini tumefanya mastering kila kitu na iko kwa YouTube.
Okay. Mm.
Na ngoma ime hit mpaka angalia iko na kama inaenda karibu milioni 1 views. Na video nilishoot mimi, tulishoot huku, then wakaenda kuchanganya na video za German, wakaedit afu wakanitumia hiyo link iko YouTube.
Okay. Mm. Yeah. Okay. Uh.
Ukaangalia production huwezi amini kama imefanywa pale, sababu dem mwenyewe wanafanya na bandi.
Mm. Mhm.
Wale waimbaji wazungu walikuja ni watu ambao wanaimba na bandi, wana training.
Mhm. Mm.
Ukaangalia hizo vocals, ukiangalia hauwezi fananisha na wale wasanii wa Malindi ambao wanakuja kurekodi pale.
Yep. Kitu kimoja, hebu washauri wasanii wa Malindi. Washauri tu, washauri tu.
Mimi kitu ambacho naweza wasema, naweza waambia wasanii wa Malindi, lawama haiwezi kufikisha mahali popote.
Mm. Mm. Lawama.
Lawama.
Okay.
Usinyoshe kidole cha mwenzako kidole cha lawama.
Mm. Mhm.
Unaambiwa ukinyoshea mwenzako kidole vile vingi vinakuota wewe.
Mm, mm, mm.
Unaona?
Mm.
So mimi ndio maana nimekupa mfano kwamba hapa Malindi hata wakisema pengine Blue Moon hakuna equipment za kutosha za kufanya production nzuri, sawa, mimi sina uwezo, mimi mtoto wa maskini, sina uwezo wa kununua kompyuta ya milioni 1, sawa.
Mm. Mm. Yep. Mhm. Mm, mm. Mm, mm. Mhm.
Lakini hapa Malindi kuna studio nyingi na kuna watu ambao wako na uwezo ambao wako na studio za equipment za pesa ya juu.
Mm. Yep. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa nini hizo studio zingine pia hazijatoa hizo production ambao wanataka wao? Kila siku wanalaumu kwamba studio hakuna studio nzuri Malindi.
Mm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Wanafanya vitu vibaya Malindi kwa nini? Na mbona kwa nini wakienda huko Nairobi ama Mombasa wakirekodi hizo ngoma mbona haziiti pia?
Mm. Kwa hivyo tatizo ni wao.
Tatizo ni wao. Wafanye mazoezi, waache kuwa washindani. Unaona?
Arnold Mlambivu anasema nakubali production yako kaka, uko top sana. Alafu wajua nini? Uko correct 100%.
Asante.
Ni msanii huyu ha? Mlambivu.
Yes, nafikiri msanii.
Ushawahi kumfanyia kazi?
Nishaifanyia, yes, yeah.
Ameshawahi kufanya kazi pamoja?
Nishakufanya ya.
Vipi unamwonaje huyu naye?
Mlambivu ni msanii mzuri sana.
Mm. Mm.
Yaani msanii ambaye anafanya kazi nzuri, anaimba vizuri.
Okay. Mm.
Ni msanii ambaye akishikwa mkono anaweza enda mbali.
Mm.
Kitu ambacho kinamrudisha nyuma ni uwezo kifedha.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Wajua hata ukisema msanii aje umrekodi bure, useme nimemchukua nimemrekodi bure, lakini si muziki utataka marketing.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Marketing.
Marketing ni pesa.
Yeah. Mm.
So kitu kingine ambacho kinafelisha muziki wetu wa Malindi, kuna si kwamba wasanii watu wa Malindi wote ni wabaya, wasanii wengi wa Malindi ni wazuri.
Mm. Yep. Ni wazuri eh?
Kitu ambacho kinawafelisha ni pesa. Unaona? Hawana pesa ya kufanya marketing.
Ya kufanya marketing.
Yes.
Okay.
So lakini wakipata kwa mfano mtu kama wewe akipata mtu ambaye anaweza wekeza kwake, anaweza enda mbali.
Yep. Okay.
So wasanii wazuri wapo na wale washindani pia wapo. So tuko katika wasanii mchanganyiko.
Kitu kingine ambacho kilikuwa wasanii wanalaumu ni kwamba pia vile vile serikali imewaacha sana ndugu yangu. Viongozi wamewaacha sana.
Mi naweza sema hivi, upande wa viongozi ama upande wa kuachwa, mimi kesi ambazo nishapitia pale studio, wasanii wengi wakikuja anakuambia, oh, mimi natafuta management, oh, mimi natafuta sponsor, natafuta sijui promoter.
Mm. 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 Mhm. Yeah.
Sasa katika maisha ni hatua.
Okay.
Unaona, promoter kukuja ama manager kukutafuta wewe paka anataka kumanage ama anataka kuwa promoter wake, ameangalia na ameona kitu fulani, una kitu fulani.
Mm, mm. Mm.
Unaona?
Ehe.
Hauwezi kuja kuchukuliwa kwa mfano wewe ni footballer wa Malindi uchukuliwe ukacheze nini Arsenal, na wakati ule manager wa Arsenal ama kocha wa Arsenal hajaona uwezo wako wa kucheza.
Mm. Mm. Hajaona
So wasanii mimi naweza waambia fanyeni kazi, fanyeni nini, record ngoma zako kwa ile uwezo wako, fanya videos, promote ngoma zako.
Okay. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa hii kufanya promotion ya kitambo ilikuwa mpaka uende kwa TV, uende kwa radio.
Mm.
Sasa hii ni social media zimerahisisha vitu.
Mm. Yeah.
Watu wanarekodi ngoma, unafanya, unapeleka, unatafuta influencers ama mabeshte zako wanafanya challenge ile ngoma, na ngoma inaenda viral na watu wanakutafuta.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Unaona? So fanya mziki wako, fanya promotion yako ya online, Facebook, TikTok, wapi, eka mziki zako, fanya challenge.
Mm. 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 Okay.
Unaona? Watu watakuona pale, wajue huyu msanii ni mzuri na watu watakusaidia.
Mm. Yep. Okay.
Kwa mfano kuna yule msanii mwingine ambaye ameshahit TikTok anaitwa Dafu, sijui Dafu sijui nani.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Alikuwa akifanya ngoma zake anaweka tu challenge za TikTok.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa hii watu wamemjua mpaka watu wa media mpaka wamemtafuta, mpaka sasa hivi wameanza kucheza ngoma zake kwa radio.
Mm. Mm.
Hakuwa na uwezo wa kufanya marketing, lakini alikuwa akifanya ngoma zake anaweka pale TikTok challenge na ameshajulikana.
Yeah. Mm. TikTok, yeah. Mm. Mm.
So sisi wasanii wengi wa Malindi uvivu pia.
Yep. Okay.
Mtu anataka kuamka anakuambia mimi natafuta management.
Mm.
Nani atakuja kukuwekeza wakati hajui pesa yake? Unajua kuwekeza kwa mtu unamfanyia audio production bure.
Eh.
Unamsimamia mavazi, location, kushoot kila kitu.
Eh. Eh.
Alafu ndo mapato yakikuja ndo mnaanza kukatiana ni percentages.
Yeah.
Hasa ni nani ambaye atakuja kuwekeza kwako milioni 1 ama milioni 2 wakati hajui uwezo wako wa kuimba ni nani?
Mm. Mm. Wakati hajui uwezo wako ni nini. Weza kuja kwa 0711310304 ndio nambari ya simu pale kwenye Facebook Radio Jahazi 87.7 inafanya kazi pia vile vile.
Hakuna kitu kama
Rich the Boy ndio fan page ya kwangu ya Facebook pale, na Instagram ni Rich the Boy pale. Tunapiga story kuhusiana na production, mziki wa Malindi na pia vile vile ndugu yangu mambo mengine mengine. Wewe ni kulikuwa na swala la Malindi Awards ndugu yangu, sijui kama ushawahi kulisikia hilo.
Nishasikia hiyo pia. Mimi nimekuwa mmoja wao ambaye nilikuwa nafuatilia sana hizo maswala za awards, yes.
Eh, Ushahudhuria hiyo mikutano wewe?
Mara nyingi sana nishakuwa na
Ilikuwaje hatuoni tena hatua zote zinazopigwa?
nafikiri mara ya mwisho tulikuwa na mheshimiwa mbunge wetu Amina Mnyazi, tulikuwa na mkutano na yeye, so ikawa nifanyike mwezi wa 8 kama sijakosea, lakini
Mm, mm, yeah. Mhm, mhm, mhm. Sasa hii tuko wa 10, tuko wa 10 ndugu yangu.
kwenye ambako nilijaribu kufuatilia wanasema kwamba awards bado zipo, lakini ni mipango ndo haijakamilika, lakini watu wawe na hope kama very soon awards zitaendelea.
Mm, okay. Mm,
So msimamo bado uko pale pale.
aha.
Wajua ni tuseme mbunge wetu mheshimiwa ni mtu ambaye ana mambo mengi.
Mm, mm, okay.
So maybe kuna kitu fulani kimemfunga ama kuna kitu fulani hakijakaa sawa upande wake, lakini bado msimamo uko pale pale, awards bado ziko.
Mm, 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 mhm, mm, mm.
So tusubiri, kwa jua tuambiwa tuwe na subra.
Oh.
Yes.
Si, ni mwanasiasa huyu mheshimiwa.
Mheshimiwa wetu Amina Mnyazi.
Tunawajua wanasiasa.
Naam.
Haya ndugu yangu, so tuambie mipango yako ya project ambazo sasa hizi zinaendelea, ama uko na nini ya kufanya project project zako sasa kwa sasa ambazo unaziendeleza na ambazo una nia ya kuziendeleza.
Okay, sahi production iko, anafanya production na pale studio tuna mikakati mingi ambayo tumeiweka ya kufungia mwaka.
Mm, mm, okay.
Kuna kazi ambayo ziko so far sahi kuna msanii ambaye tunamkuza ama tunamkuza msanii wa Mwanzele anaitwa DJ Beka, anafanya Mwanzele wa Kutsama.
Mm, mm, mm. Mhm. Yep. Oh.
So yeye ndo tunamkuza huu mwaka, lakini pia kuna wasanii ambao tumewachukua hapo studio tunataka kufunga nao mwaka na wengine tunaanza nao mwaka ujao.
Okay. Yep.
Vile vile pale studio pia huu mwaka ama tuseme miezi miwili iliyopita nilianzisha masuala ya filamu, sababu producer mimi nimesomea mambo ya video directing ama videography, naelewa hizo vitu, so niko na equipments.
Mhm. Mm, mm, mm. Okay. Mhm. Mm, mm.
So kuna hili swala letu ambalo linatukumba Kilifi County la mambo ya usalama.
Yeah. Mawoza.
Mawoza imekuwa changamoto kubwa, imekuwa challenge, imewa challenge mpaka viongozi, mpaka wasimamizi wa idara za security, maafisa wetu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Yep. Mhm.
So ni kitu ambacho imekuwa kama kidonda sugu katika jamii.
Mm. Mhm.
So mimi kama producer, pale Facebook wananiita Mr.
Yep.
Chairman.
Mm. Oh, the Facebook ni Mr. Chairman, eh?
Wananiita Mr. Chairman pale.
Oh.
So mimi kama producer na mwenye studio na niko na equipments, nikasema kwa nini sisi wasanii ama sisi watu wa ambao tunashika idara ya production ya sanaa ya Malindi, kwa nini tusifanye kitu?
Mm. Yep. Mm. Mhm. Yep. Mm, mm. Okay.
Ndio nikasema acha tufanye art, kupitia art ya art tuweza fanya jambo ambalo linaweza saidia upande wa usalama.
Mm. Mhm. Yeah.
Ndio nikaleta malengo ya kufanya sanaa ya filamu.
Okay. Okay.
So nikatafuta watu, sahii so far niko na watu kama 120.
Mm. Mhm. Mhm.
Huwa tunakutana pale St Andrews Primary School kila Jumapili saa 8.
Mm, mm, mhm. Mm.
Huwa tunafanya audition pale, tunataka kufanya filamu ambayo itasaidia vijana kujitoa kwa crime, itasaidia vijana kujitoa katika zile magange ama zile magenge zao ambao wanajiita mawoza, wengine wanajiita sijui Team Tandika.
Okay. Mm. Yep. Mhm. Mm. Mm, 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 mm.
Unajua vijana wengi wako idle, hawana kazi.
Okay. Mm.
Unaona? Sasa mtu kama hana kazi huwa anakuwa idle, na watu wanasema kwamba idle mind ni devil.
Mm. Devil man. Huwaga inatumika sana na shetani.
So mtu akikuwa idle pale nyumbani hana kitu cha kufanya, anakuja marafiki anamwambia twende mahali fulani, anaenda anajiunga na magenge, anaanza kupora watu.
Mm. Yep. Mhm.
So sisi mimi na wale wenzangu ambao tunashirikiana tukakuja na kikundi kwamba sababu hawa vijana hawana kazi yote, tuwape kitu cha kuwashughulishia ama cha kujishughulishia.
Mm. Yep. Mm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm.
So tunafanya zoezi pale St Andrews. So kama pale nje kuna mtu ambaye anajiona yuko na talent ya kuimba ama ni kijana ambayo hana kazi na yuko idle, kila Jumapili tunakutana pale St Andrews, tunafanya audition, tuna train mambo ya filamu.
Mhm. Yep. Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Wajua si watu wote hapa Malindi wanaweza kuimba.
Mm, mm, mm.
So tukisema tuna base sana na mambo ya uimbaji, kuna vijana pia wanapotea ambao ni vijana wetu ambao tunaweza waleta upande wa filamu na tukawatoa katika zile mambo mabaya.
Mm. Yeah. Okay.
So nikaanzisha mambo ya filamu.
Mm.
Najua filamu Malindi ilikuwepo lakini sasa hii imefifia.
Yep.
Lakini sasa hii tunaenda kuirudisha tena.
Okay.
So sasa hii kuna project ambayo tunataka kufanya project kubwa sana ya kuhusu mambo ya filamu.
Mm.
Na tuko karibuni kutaka kuishoot.
Mm.
Na ni filamu ambayo inazungumzia mambo ya siasa, inazungumzia mambo ya madawa ya kulevya, ni jinsi gani yanaingia Kilifi County, ni wakina nani ambao wanasambaza, kuna mambo ya security, mambo ya askari watakuwa wanakabiliana vipi na wale wahalifu, unaona.
Okay. Mm, mm. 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 Yeah. Okay.
So ni filamu ambayo tunataka kuifanya iwe kama iwe chanzo cha watu waelewe kama crime si nzuri, vijana wajiepushe na crime, kwamba kuna kitu kingine unaweza fanya mbali na crime na ukafanya na ukaishi bila kuiba ama bila kufanya uhalifu wowote.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Yes.
Sasa Jazilo, vipi?
2BM producer.
Yes, niambie bro.
Mambo vipi?
Safi safi man.
Baraka Teacher.
Baraka Teacher.
Sijui kama unanikumbuka.
Nakukumbuka, niambie baba.
Shari bana. Sasa mimi natamani sana hiyo filamu na pia mimi nihusike hapo.
So nimekuambia Jumapili saa 8, kila Jumapili huwa tuko hapo St Andrews Primary School kuanzia saa 8 huwa tunafanya audition, tunaangalia huwa anaweza kufanya part gani, huwa anafaa katika part gani, na very soon tunataka kuanza kushoot hiyo filamu.
Mm. Mm.
So kama uko na kipaji tutakukaribisha.
Ah, sawa, haina noma. Mimi mwanzo naaminia sana kazi zako bana
Mm.
Asante.
na kuinua talent.
Asante.
Mimi nakubali sana, alafu pia biti zako, yani ukitengenezea mtu mziki huwa biti zako zinakuwa tofauti na zile studio zingine.
Naam.
So sijui kama ujuzi zaidi ni nini tofauti na zile studio zingine mwana, kwa sababu sasa huwa napata ladha ni tofauti na zile studio zingine. Je, kuna kakitu huwa unachanganya ama ni hizi vitu za kila studio zinapatikana bana?
Mm. Wewe taja studio gani? Usiseme studio zingine, studio gani?
Ah, hapana, kwa nikizitaja sasa itakuwa ni kama tunachoma bro.
Ndo wajirekebisha amba. Okay. Sawa sawa. So umeambiwa Baraka Tiche bwana, kila Jumapili kuanzia saa 8 eh?
Kuanzia saa 8 mchana.
Kuanzia saa 8. Oh, sawa sawa. Jazelo. Yo, vipi?
Yaani mambo yanakuwaje?
Poa.
Pole Chuadadi kutoka Malindi hapa Kurunzi, nategea tu mimi.
Mm. Haya, sawa sawa.
Tagotea sana tu bema hapo.
Nimesalimika bro, asante.
Ah, pamoja.
Safi sana.
Haya. Haya, sawa sawa. Kwa hivyo kila Jumapili eh?
Kila Jumapili.
Na shooting inaanza lini?
Bado tuna mikakati, kuna location tunatafuta, hatujapata location sababu shida ni location.
Mm. Mhm.
So kama kuna mtu pale nje tunahitaji nyumba ambayo iko na Na mandhari mazuri ambayo tunaweza mweka kama mwanasiasa ambaye ni makazi yake.
Yep. Mm. Okay.
Sababu katika ile filamu kutakuwa kuna mwanasiasa mwenye atakuwa anahusika katika hiyo filamu.
Okay.
Then kuna makazi ambayo tunataka mzee ambaye atakuwa ni tycoon ambaye anasambaza madawa kulevya.
Yeah.
Tunataka himaya yake pia nzuri ya kifahari kidogo.
Okay.
Then kuna nyumba ya 3 bedroom ambayo kuna familia fulani itakuwa inaishi hapo ndani. Alafu na 2 bedroom. Then tunahitaji ofisi ya chief.
Okay.
Mahali kwa mzee wa mtaa. Tunahitaji, kuna magari pia tunahitaji ya kukodisha ya mheshimiwa kwa mfano anafanya hizi makampeni, sababu mwanasiasa wetu pia atakuwa anafanya kampeni.
Yeah. Yeah.
Atakuwa tunakuja pale Alaska na anahutubia watu wa raia. Unaona, so kuna magari tutaka tukodishe.
Okay.
Kuna ma sound system tutakuwa tunaweka kama mikutano, kama radio mikutano. Unaona? So bado kuna vitu tunavitafuta. So kama pia tunataka kureach out kwa wale waheshimiwa wetu.
Oh. Yeah.
Tumejaribu kufuata watu ambao wale waheshimiwa, uone kama wanaweza tusupport wapi, sababu tunataka tufanye filamu ambayo itakuwa imeleta upya ama
Oh, okay. Sasa. Jahazi, hello. Vipi?
Poa. Niambie BLB hapa.
Yes.
BLB.
Poa.
Uko poa. Nimemgotea sana huyo mzee baba.
Safi, nimegoteka bro.
Mambo vipi shaka lakini?
Safi safi man.
Nakubali sana, nakubali sana mkono wako mzee baba.
Asante.
Sawa, kawaida BLB hapa.
Sawa, pamoja man.
Sawa poa.
Safi sana. Ni wangu.
Oh. Hao huwa una wewe ni kama lebo na wasajili ama ni vipi vipi?
Mimi kusajili wasanii niliacha kitambo kama 2017 huko.
Oh.
Sijasaini tena wasanii.
Husaini.
Sababu nilipokuja nilichukua kama wasanii nikawasaini, nikawa nawafanyia kazi nao, lakini sasa mwisho wa siku inakuwa ni kama nilikuwa najipotezea wakati, sababu msanii ukimsaini ni kama unajitolea kuinvest. So msanii unachukua time yako nyingi kumsambazia muziki, kumtengeneza.
Kumtengeneza.
Lakini once akisha ngoma yake kishachezeshwa mara mbili na redio mbili tatu, ameanza kuwa na kiburi, ameanza kuwa hakusikizi, ameanza yani ikawa so nikaachana na hizo kwamba wasanii wetu kwamba wengi hawajajitambua kwamba pengine mtu ameamua kukusaini kwa studio yake ama ameamua kuwekeza kwake.
Oh, okay. Ukaamua kuachana.
Si kwamba hakuna mtu anataka ku waste time ama waste energy yake kwa mtu fulani afu asipate mafao.
Okay. Yep, yeah. Kwa hivyo hawa ni kama group ya WhatsApp tu.
Hao ni watu wangu, washikaji wangu, tunakuja bana, nimekuja nataka tufanye kazi, tunasaidiana, tunafanya production.
Wanakuja tunasaidiana yani
Mimi nataka kwenda kwa radio fulani, uko na connection, niko na connection, yani nenda mahali fulani hivyo, na wasaidiana.
Okay.
Sio watu wakija studio wakirekodi siwasaidii, nawapa zile njia kwamba pita hapa, fanya hivi, nenda radio fulani, nenda hapa, lakini sijasaini msanii tena.
Okay.
Sina msanii ambaye nimemsaini.
Okay. Sawa, miaka 2 ijayo unajiona wapi 2BM? Kwa sababu sasa naona kwamba kama ni studio na miliki, production iko sawa, mambo na filamu pia nayo. Miaka 2 ijayo unajiona wapi?
Miaka 2 hata ni mingi.
Ni mingi hiyo.
Yaani tuseme mwaka ujao tu tukianza January mpaka ifika Disemba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama kutakuwa na 2BM mwingine ambaye atakuwa amefika ile level atakuwa hajazaliwa.
Okay.
Hapa Malindi hakuna producer atakuwa anafikia hizo level ambazo niko nazo. Sababu mikakati ambayo nimeweka huu mwaka.
Yep.
Ni mikakati ambayo watu wengine ambao wanaona venye zile vitu ambavyo pengine nafanya sahihi, watu wanaona pengine nimeanza jana. Lakini chenye ambacho nimekifanya sababu ambacho kinaonekana sahihi ni kitu ambacho nimekikalia zaidi ya miaka 10.
Okay.
Ukiona kama sahihi nimekuja na watu wangu wa kamera wamezunguka studio hapa, si watu ambao nimewatafuta leo.
Yeah.
Wamebeba makamera wanatushoot hapa ndani. Si kitu rahisi, ni kitu ambacho nimeinvest 10 years back.
Yeah. Okay.
Unaona? So mtu akiona chenye ambacho nakifanya sahihi, akiona kama kimeanza jana ni uongo. Watu ambao wananijua kwenye nilianza na sahihi ni mtu tofauti.
Okay.
So kila kitu ambacho nilikuwa nakitafuta ambacho kitanisaidia katika safari yangu ya production ama ya muziki, sahihi kidogo naweza sema nashukuru Mungu sababu niko na kila kitu sahihi.
Yep. Okay.
So chenye ambacho nishapata kila kitu, mwaka ni mwingi sababu chenye kimebaki sasa ni kazi, chapwe kazi, kila kitu kiende.
Ni kazi tu.
Sababu kama studio ipo, production niko na video production niko na full equipment niko nazo.
Yep.
Unaona? So ni msanii akikuja kwangu nafanya audio na video. Unaona? So itakuwa kila kitu kiko sawa. So hapa mpaka mwaka ujao Disemba nitakuwa mbali zaidi.
Okay. Utakuwa mbali.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Labda kama una chochote cha kuongezea ndugu yangu kuhusiana na mziki, kuhusiana na production, kuhusiana na mambo na insecurity, vitu kama hivyo.
Okay, tukianza na production, tukianza na muziki wetu wa Malindi.
Yep.
Kitu ambacho naweza sema kwa Kwa washikadau ama watu ambao wameshikilia sanaa, nikisema kuanzia mwanamuziki mwenyewe, kuanzia producer, ma DJs na ma radio presenters. Tushirikianeni, sababu muziki, msanii peke yake akiimba haitoshi. Producer peke yake hata kuwa mkali namna gani afanya muziki mkali haitoshi. Radio presenter hata kama wewe hapa Rich uko na moyo wa kusaidia upcoming artist, lakini wewe peke yako haitoshi.
Kweli.
Ukiletewa hapa ngoma mbaya na uko na una nia kabisa umsaidie msanii ameleta ngoma, unasaidia umpush, lakini ngoma ukicheza watu kule wanazima redio kule nje, unajisikiza mwenyewe ngoma haitakupeleka mahali popote.
Kweli, kweli.
Unaelewa? So sisi sote ni tufanye bidii, tujitose katika sanaa.
Okay.
Kama umeingia katika muziki, sanaa ya muziki, ujue unatafuta nini.
Yep.
Msanii atunge nyimbo nzuri, afanye mazoezi, akubali kukorektiwa na wale watu ambao wako mbele yake.
Okay.
Akienda kwa production, kwa studio, ashirikiane na producer.
Yep.
Unaona? Si kwamba producer kukorektiwa ni vibaya. Unaona? Producer akifika pale, msanii anaweza changia kwamba niweke kinanda fulani, niweke beat fulani.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa pengine umekuja kwa studio, haujui hata kucheza ile piano ama nini keyboard, lakini ukaniimbia na mdomo, nataka kinanda kinakaa titi. Mimi hapo nitakuwa najua nashika kodi gani.
Okay.
Umeelewa? So ni ushirikiano.
Okay.
Msanii umekuja na idea, unaniimbia nataka hivi. Maybe umesema tini nikicheza kodi zinaenda off, nakwambia badala ya kufanya tini tupige chini kidogo. Iko hapo hapo kwako, lakini mimi sababu najua hizo key na kurekebisha kidogo, tunashirikiana.
Okay.
Ikitoka hapo ngoma ni nzuri, tunashirikiana, tunapeleka kwa radio presenter na ma DJ pia wanachukua wakati wao vizuri.
Yeah.
So sisi kama msanii na producer ni kama foundation ya hiyo muziki.
Okay.
Wakifanya muziki mzuri, wakikuletea Rich hapa, itakuwa hata ukicheza muziki wewe mwenyewe unaenjoy.
Yeah.
Kuna radio presenter anaweza pelekwa ngoma sababu ni mshikaji wake ama ni jamaa wake wa mtaani amempeleka, hataki kumwangusha. Lakini amepigisha pale kwa radio, hata jirekodi ama hata rekodi kale ka video, sababu basi Rich naye anapigisha ile muziki. Anajitoa anapigisha ile radio, lakini hata nini radio presenter hata shoot ka video kwa kupost, sababu anaona kama ni aibu yani.
Yeah.
Unaona? So msanii tufanye muziki mzuri, ndio radio presenter pia akicheza ile muziki au ana enjoy kipindi chake.
Yeah. Kweli.
Ndio msanii sanaa yetu ya Malindi itainuka.
Okay.
Yes, so ushirikiano sisi watu wote na sasa tuwe na ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Jason Samia anasema tuko pamoja. Shua Dadi anasema anategea kwa sana nikiwa Furunzi Malindi gotea 2BM. Hiyo tutakuja kuiongelea siku nyingine labda.
Haina shida bro.
Mwenyezi Mungu akituajalia inshallah tutakuwa tuna okay.
Amina, amina.
15 dakika baada ya mida ya saa 3. Mimi ni Terence the Boy, amekuwa 2BM, tunapiga na story kuhusiana na production ya Malindi na project zake ambazo amefanya, lakini kwa sasa nafikiri utaachia hapo. Tukutane baadaye baadaye tukimaliza awamu yetu ya mwisho. Hii ni Sabalheri ya 87.7 Radio Jahazi Para Pwani. Ni Terence the Boy.